Tukio la kutoka kwenda Yanga ameendaenda vipi? Ndio hilo tunalojaji.
Na nani wa kumuuliza hayo maswali?
Sio kumuuliza. Sisi tunazungumzia jinsi alivyoondoka. Hiyo ndio shida tunazungumzia sisi. Kwamba hiyo kambi inaonekana haiko salama tena. Kwa picha jinsi inavyoonekana.
Kambi haina ulinzi.
Haina ulinzi. Sasa kama mtu anachomoka, alikuwa ndani ya timu anaenda timu nyingine, kuna kazi tena. Sisi tunachomuomba Mungu mechi ya kesho ili turudi katika form, mechi ya kesho tuweze kushinda. Na Mungu ataisaidia Simba itashinda kesho. Na ndio maana mpaka leo mimi nimefunga kwa ajili ya Simba kesho. Mungu awe upande wetu.
Lakini mambo yakienda sivyo ndivyo,
Hali itazidi kuwa mbaya zaidi, mtu asikudanganye.
Karibu sana mtazamaji, nipo na mchungaji wa Simba hapa kwa ajili ya kujadili haya ambayo yamechukua nafasi kubwa kuliko yote. Ni Selemani Mwalimu kuibiwa kambini. Amefanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi, amekula chakula pamoja usiku, wanasubiri masaa machache kuelekea kwenye dabi, anatangazwa kwamba ni Young Africans na yuko na kiongozi Engineer Hersi akisaini mkataba wake wa kujiunga na Yanga. Mchezaji ambaye tulitambulishwa hadharani, alitambulishwa hadharani kwenye tamasha la Simba Day. Hiki ni kidonge kichungu. Mchungaji, huko vizuri?
Ni tukio ambalo limetuumiza sana. Tukisema hatujaumia tutakuwa waongo. Ni kitu ambacho hakikuwa kwenye plani. Mchezaji anatambulishwa afu mwisho wa siku anakuja kucheza. Anaenda sehemu nyingine. Ni tukio ambalo hatukulitegemea. Lakini yote juu ya yote ndio limetokea hivyo. Sisi tugange yajayo, tuangalie mechi yetu ya kesho, Simba tuweze kupata ushindi. Ndio hilo ambalo tunaliangalia.
Simba kupata ushindi, lakini huu tayari ni ushindi kwa Young Africans ama unauonaje?
Yanga walichofanya wao wamefanya kibiashara zaidi kuwaridhisha wapenzi wao. Si umeelewa? Lakini sio kwamba na kuna Simba kuna kipindi kwa atumii hata mfumo ukaangalia wa mwalimu asilimia kubwa kwa anatumii striker. Ndio maana kuna inaingia kipindi cha pili. Si umeelewa? Kwa hiyo kuondoka kwake sisi ndani ya Simba ni pigo kwa sababu alikuwa anaingia anatupa magoli, lakini mfumo ambao ameondokea Simba ndio shida.
Mfumo aliondokea Simba.
Ndio hiyo ndio ambayo imetufedhesha sana.
Kwa maana gani unasema mfumo?
Yaani
Huu mfumo ni yeye ndo ameuleta Selemani Mwalimu ama kuna namna?
picha ile ya jinsi ya kuondoka. Kuondoka kwa mchezaji kitu cha kawaida. Unajua tukio linakuja kwamba mchezaji katambulishwa, kumaliza kutambulisha kaenda kambini, kafanya mazoezi na wenzake, alafu mwisho wa siku anakuja kufanya nini? Anakuja kuondoka. Hiyo ndio shida kubwa ambayo sisi tunachoilalamikia. Bado hujanielewa.
Nataka nikuelewe mchungaji.
Angalia huku, achana simu. Iko hivi. Kusajiliwa Selemani kwenda Yanga sio issue. Issue aliondoka ondoka vipi?
Issue ni alivyoondoka.
Yaani ndio hilo tu tunachojaji sisi. Kwamba mchezaji katambulishwa, alafu mwisho wa siku kawa kambini na wenzake anafanya mazoezi, usiku saa 5 anaondoka anaenda kwenye timu nyingine. Ndio hilo la kujadili. Sio kama Selemani ni mzuri sana, sio kama Selemani anatisha sana. Usajili wa Selemani sio issue. Issue, narudia tena. Issue ni kuondoka kwake, ameondoka vipi ndani ya Simba. Wewe unanielewa?
Kaondoka vipi ndani ya Simba?
Simba aliondoka Chama kawaida. Simba aliondoka huko kawaida. Simba aliondoka Seja mara kawaida. Kuondoka kwake kunaonyesha kwamba hiyo kambi haina ulinzi. Yaani mtu kaja akamchukua mtu kwenye jeshini pap kaondoka naye. Sasa kuna kwamba hiyo jeshi haliko salama.
Jeshi haliko sawa sawa.
Ngoja na wewe unielewage, sasa unahangaika, tulia kwanza.
Nataka nikuelewe.
Mimi ninapozungumza naongea kwa makini sana.
Nataka nikuelewe.
Achana na simu kwanza. Nisikize kwa makini. Narudia tena. Issue kusajiliwa na Yanga sio issue. Kwa sababu wengi wamesajiliwa Yanga wameenda wametoka Simba. Ameondoka ondoka vipi? Ikiwa siku ya Simba Day katambulishwa ni mchezaji wa Simba. Mpaka jana yuko kambini na wenzake, saa 5 usiku anatoka anaenda Yanga. Ndio hilo tu. Haihusiani na mechi ya kesho, haihusiani usajili wake, tukio la kutoka kwenda Yanga ameendaenda vipi? Ndio hilo tunalojaji.
Na nani wa kumuuliza hayo maswali?
Sio kumuuliza. Sisi tunazungumzia jinsi alivyoondoka. Hiyo ndio shida tunazungumzia sisi. Kwamba hiyo kambi inaonekana haiko salama tena. Kwa picha jinsi inavyoonekana.
Kambi haina ulinzi.
Haina ulinzi. Sasa kama mtu anachomoka, alikuwa ndani ya timu anaenda timu nyingine, kuna kazi tena. Sisi tunachomuomba Mungu mechi ya kesho ili turudi katika form, mechi ya kesho tuweze kushinda. Na Mungu ataisaidia Simba itashinda kesho.
Na ndio maana mpaka leo mimi nimefunga kwa ajili ya Simba kesho. Mungu awe upande wetu.
Lakini mambo yakienda sivyo ndivyo.
Hali itazidi kuwa mbaya zaidi, mtu asikudanganye. Simba kesho tunamtambulisha Faisali.
Mchungaji, umeanza na wewe mambo yako.
Wewe tulia, mimi nakwambia vitu vya maana.
Umemtangaza Selemani Mwalimu. Angalia usiwali.
Kesho Simba wanamsajili tena inawezekana leo usiku. Issue ya kumleta Faisali kesho Simba si issue. Issue tunazungumzia uondokaji wa mwalimu. Hii mpaka uwe na akili nyingi unaweza kunielewa. Hivi juu juu huwezi kunielewa. Ndio matukio mimi nayo jaji hayo. Maana yake kina Libasse hawako salama kwa picha hii. Kama huyo ameondoka usiku wa manane na akiwa ametangazwa, yeye kesho akisema tunamtaka Libasse, wanamtaka, sio nabeba.
Hayo ndio mashaka yako.
Ndio ile kueleza kwamba kambi haiko salama. Ndio picha tu nayokueleza mimi. Na hadi ikishafikia hivyo ni indicator kwamba sisi hatuko vizuri. Simba inahitaji sindano kali, Christopher. Wao wanaangania vidonge. Wakati daktari kaandika huyu mgonjwa inabidi atumie sindano apone. Mgonjwa anasema sindano inauma, hataki, anatumia vidonge. Hii ndio inatugharimu hii.
Yaani kwamba muende kwenye tiba sahihi.
Ndio maana yake tunahitaji sindano hii moja. Tukipigwa hiyo, mtu anakuwa mzima, magonjwa yote anaishi. Sisi tunaangalia vidonge, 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 vidonge. Vidonge unapata nafuu, unatembea. Kuna siku sasa mtu anadondoka ti. Ndio kafa hivyo.
Najaribu nikuelewe lakini sikuelewi. Pengine
Unanielewa? Ananisikiliza atanielewa. Wewe endelea kunihoji tu. Simba inahitaji sindano kali ya mara hii. Basi, basi Simba itakuwa imepona.
moja. Lakini mchungaji, hiyo sindano kali akachomwe nani?
Itajulikana, imeshakwambia sindano.
Ama iende wapi?
Ushaambiwa kwamba ni ugonjwa.
Maana hata wewe ni Simba.
Ushaambiwa ni mgonjwa, anahitaji sindano. Kama umeandikwa sindano unaangalia vidonge, ndio hao naye aona. Mtu mpaka anaingia kambini kwako anamnyofoa mchezaji anaondoka naye. Wewe vitu tukio zuri hilo. Hii tukio inatukumbusha kipindi cha kina Yondani miaka ile. Ndio tukio ambalo anajirudia leo.
Sasa hapa tumlaumu nani mchungaji?
Mimi nachokuelezea, nakuelezea scenario ya tukio. Sio yeye kwenda Yanga, sio issue. Wanamfedhesha mpaka yule msemaji mwenyewe. Msemaji katamka pale tunaye kwa mbwembwe, leo anaonekana kwa upande wa pili.
Alionekana kwenye screen.
Hapo usiku wa manane watu wanaondoka naye. Sasa sijajua mdau anaondoka alivaa jezi ya Simba, alikuwa ana jezi, na ukiwa kambini lazima uvae jezi ya Simba. Itakuwa ile alivulia njiani akaitupa.
Ametupa jezi ya Simba.
Sasa bado unielewi.
Mchungaji, sio kweli bwana.
Yule mpaka ana saa 5 alikuwa kambini. Ina maana kwa amevaa jezi ya mpaka anaondoka amevaa jezi ya itakuwa aliivulia njiani akaitupa ile jezi.
Simba. Simba. Wametupa brand ya mnyama.
Sasa utafanyeje? Sasa mtu kaondoka saa 5 usiku na dakika saa 5 na dakika 8 ndo kaondoka. Na uondokaji wake ni uondokaji, anamwambia manager mimi naondoka zangu. Unaenda wapi baba? Sasa mimi naenda zangu Yanga Afrika. Shida nini? Mimi nimeamua kwenda. Ndio tunavuta pumzi. Siku ile alivyoonekana KMC, mipango ilikuwa imesha.
Kwenye ile mechi ya Yanga Afrika.
Ndio watu wanalalamika alifuata nini? Kuna watu walihoja alifuata nini mechi ya KMC ile na Yanga. Eti wewe nimeenda kuiangalia tu. Kumbe tulikuwa tunatembea na kirusi kiko ndani ya Simba. Mbona nielewa mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Kwa tukio hili limeanza leo, limeanza mipango imeanza muda mrefu. Mwisho wa siku inakuja kuhitimishwa sasa kwa kuona live ndio unachokiona leo. Ila yote juu ya yote ninachokueleza. Kuondoka kwa Selemani ni jambo lingine, tukio lililofanyika jana ni jambo lingine. Kesho Yanga Simba anashinda goli 3-0. Nisikilize mimi. Wewe unanielewa? Sasa usilazimishe usajili wa mwalimu na kufungwa kwa Yanga. Vitu vitatu tofauti na kutofautisha. Tunachojaji uondokaji wa mwalimu kwenda Yanga, uondokaji wake sio kusajiliwa. Wachezaji wakubwa wamesajiliwa kina Chama, kina Okwi, kina Kaseja, kawaida. Uondokaji wake ule ulivyoondoka ndio tunachojaji.
Tatizo amekaa
Sasa kuna mtu mwingine analazimisha uondokaji wake na mechi ya kesho. Ni vitu viwili tofauti. Kesho Yanga anakufa goli na nikwambia kitu siku zote anakuwa. Kesho Yanga anakufa goli 3. Yule bwana yule anamdharau anaitwa Dumbia. Kesho anafunga hizi na Kibisawala anafunga goli la pili, la tatu, dakika 80 na kitu hivi. Weka nayo hiyo kwa sababu unasema kama mchungaji umesema kweli. Hii baki nayo kama kodi. Simba anashinda goli 3 kesho.
Mchungaji, tunamsikia Ali Shaban Kamwe anasema bado yupo mwingine wanafanya naye mazoezi.
Lakini Liziwani naye pia ambaye anatoka kwenye baraza la wadhamini wa Young Africans anasema bado kuna mwingine naye pia wanafanya naye mazoezi. Hiki ni kidonge kichungu bado kwenu mchungaji.
Nasema hivi, wao waseme wanafanya mazoezi, wasifanye mazoezi. Sisi tunaangalia mechi ya kesho. Mechi ya kesho ndio tunataka kumalizana nayo. Na mechi ya kesho ndio ambayo itaonyesha kwamba kwenye ligi watu wanaenda vipi. Na mechi ya kesho ndio asilimia kubwa Simba anaenda kushinda goli zake 3. Kwa hiyo wanazosema ni mbwembwe tu. Yeah. Mimi kama kodi yangu umenielewa, ni uondokaji wake tu, mimi sijasema kitu kingine. Yeah. Kwa hiyo mimi nina mashaka. Nina mashaka mechi ya kesho Yanga anaweza kaumbuka zaidi. Hata kesho sisi Faisal tunamtangaza leo usiku. Leo au kesho asubuhi.
Hii ya Faisal
Isha kaka, wewe achana hadithi nisikilize mimi.
mimi kuamini Simba.
Ndio hicho sisi tunacho tukio la Faisal hilo ni kawaida.
Nyie mnaaminika?
Mimi nasema uondokaji wake mimi ndo mashaka yangu, ndio ninacholalamika mimi. Faisal kesho asubuhi anatangazwa Yanga Simba. Unyewe mimi nashangaa mwandishi gani wewe hujui, wenzako wote wanajua.
Mchungaji, wewe unaweza kuwaaminisha watu hivyo mambo yakaenda ndivyo sivyo, watakufa na wewe.
Faisal kesho anatangazwa Simba. Hicho ya Faisal kutangazwa Simba ni tofauti na tukio la mwalimu.
Ile naye alitangazwa.
Shida kuna watu wengine wao wanaunganisha matukio huu. Mpaka ya kufungwa Simba eti kwa sababu mwalimu kaenda kule. Hiyo ni vitu vili tofauti, nimekudodavulia kwamba kuna utofauti, kuondokaji wake ndio tunaojaji sisi hapa.
Tumalize na swala la Jayrutty. Mzaburi ameweka wazi kwamba anafanya challenge kwa ajili ya kumsajili X Factor. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba haijabariki, hatujaona klabu kama klabu ikibariki hiki anachokifanya Mzaburi wa jezi Jayrutty. Kwa upande wako hili unalizungumzia vipi?
Kwanza ukisema hajabariki sio kweli. Amebariki. Yule anaweza kafanya jambo ambalo tu Simba hawajamruhusu. Yule karuhusiwa na klabu.
Lakini platform za Simba hatujaona ziki
Wataweka tu. Umeona bana? Wataweka. Ukiona jambo linazungumziwa unajua ni Simba yenyewe. Yule ni pati ya Simba. Kwa hiyo ukisema kwamba eti wao hawaja, sio kweli. Ukiona anazungumza yule Simba nayo imezungumza, wamezungumza nao. Uwezo ukafanya tukio kama hilo alafu watu wana Simba wasijue. Ni Simba kama Simba. Na mbaya zaidi watu tunasisitiza waendelee kununua zile jezi. Umeona bana? Zile jezi ndo zinakamilisha ujio wa nani? Wa Faisal kesho kumsajili. Si kashasajiliwa Simba. Kwa hiyo inatakiwa watu sasa waonyeshe moyo. Tajiri katoa hela zake, Faisal anakuja Simba. Waendelee kuchangia mpaka kesho jioni tupate hata 2 3.
mpaka sasa hivi hata 10% haijafika.
Imefika kwenye milioni 500, imeshafika mpaka asubuhi.
Umeangalia?
Milioni 500. Kwa hiyo waendelee hivi hivi mpaka kesho tunaweza kupata B1. Tumuonyeshe moyo kwamba amemleta mchezaji mkubwa na sisi tumechangia. Ndio kitu ambacho nataka kukiona ndani ya Simba.
Lakini kwa upande wako pengine taswira ya dabi tunaweza tukaichukua kutoka kwenye matamasha ambayo tumeyashuhudia.
Yule achana nao atakuchanganya. Achana nao. Hata matukio ya usajili achana nayo. Kesho iangalie Simba vizuri, alafu iangalie Yanga vizuri kesho.
Mambo yakienda sivyo ndivyo kwa Simba.
Kidogo zetu kidogo tukiutaalamu. Mwalimu wa Simba ni yule yule. Wachezaji wa Simba katoka mtu mmoja tu ndio huyo mwalimu.
Inaonekana alikuwa na mipango naye kocha.
Nisikilize, wachezaji ni wale wale. Hakuna aliyetoka. Simba alichofanya ameleta maboresho, kuboresha wale waliokuwepo. Yanga wana benchi jipya la ufundi mpaka mwalimu mwenyewe. Na Yanga akasajili wachezaji wengi, inabidi waingie kwenye nini? Kwenye mfumo. Hiyo kiutaalamu. Waikutana hao wamekaa pamoja. Simba tumepata wakati mgumu kufungwa na Yanga kwa sababu Simba walikaa pamoja, Yanga walikaa pamoja kwa muda mrefu. Pia kukutana ni wale wale kina Aziz Ki. Umeelewa? Ndio hicho ambacho kinaenda kuwatesa kesho Yanga. Kumbuka, rejea Yanga hii iliyopita ndani ya dakika 10 ndani ya Meja Isamuhyo. Yanga kwa chuma hizi.
Pengine kidonge
Ngoja umesahau chuma hizi. Zanzibar Yanga akafungwa na Simba. Kwa hiyo nakwambiaje kesho? Kesho goli 3 ziko pale pale, Yanga anakufa goli 3 mapema tu. Na hutaamini.
Mimi nikushukuru mchungaji.
Asante sana.